Hakika yameelezwa mengi na hao ambao walisimama wakatoa salamu, ikizingatiwa kwamba hakuna mawaidha ambayo yalikuwa makubwa kama kifo. Hakuna mawaidha makubwa kama kifo. Ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba nimekuachieni wawaidha wawili, nimekuachieni wawaidha wawili, mmoja anazungumza na mmoja amenyamaza. Mawaidha ambayo huzungumza ni Al-Qur'an, Qur'an huzungumza, na mawaidha ambayo ananyamaza ni al-maut, ni kifo, kwa maana kwamba kifo kinazungumza. Na ikiwa mtu hajawaidhika kwa sababu ya kifo, basi hakuna mwaidha ambaye atakayemwaidhi na akawaidhika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kafa bil mauti waidha, kwamba yatosha kifo chenyewe kwamba ni mwaidha. Kwa hiyo ndugu zangu, wafahamu kwamba hakuna mtu ambaye anakufa kwa bahati mbaya au kwa uzembe, bali kila mmoja amepangiwa muda na maisha ya kuweza kuyaishi hapa ulimwenguni. Ukishafika muda kama ule, basi lazima mtu aondoke. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba ma kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaba muajjala, kwamba kila nafsi haikuwa ni kuondoka ila kwa muda ambao umepangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shekhe letu Sheikh Abbas amemaliza maisha yake hapa duniani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpangia aishi, na huyu ni katika wale ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewazungumza aliposema kwamba khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, kwamba mbora wenu ni yule ambaye ameishi muda mrefu, maisha marefu, kisha matendo yake yakawa mazuri, kama alivyokuwa shekhe letu Sheikh Abbas. Hakika maisha yake yote aliishi katika kuitumikia elimu, aliishi katika dawa ambayo alikuwa ni mwenendo na tabia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kumzungumzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Kwa hiyo maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni dawa, maisha yake yote, na ndio maisha aliyokuwa shekhe letu Sheikh Abbas alikuwa ni dawa, maanake alikifundisha ilmu, na ndiyo ilmu ndio kitu cha kwanza ambacho hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitakiwa kabla dawa, kwanza asome, alikuwa iqra. Kwa hiyo ndugu zangu, panapotokea msiba kama huu, hapa ameeleza mkurugenzi wa dawa Ustadh Yahya, kuna hadithi alisoma ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba likafa kabila lote, maanake alifungia kulia, maanake ametaja watu wa kuondoa kuondoa, maanake tunafahamu, sio? Kwa maana yake kwamba angekufa wanawake wote kwa msiba ni aisar kuliko kufa shekhe moja kama alivyokuwa Sheikh Abbas. Kwa hiyo kufa kwa shekhe maana yake ndio Uislamu umekufa, maana yake shekhe ameondoka na elimu yake. Sasa nini ambacho Sheikh Abbas ametuachia? Hapana shaka wamesimamishwa walimu hapa kwamba shekhe ameacha athar, ameacha athar ya elimu yake ambayo aliitumikia katika ulimwengu. Kwa hiyo tunawasisitiza walimu ambao mmesimama hapa, mmesimamishwa.
Mwenzini shekhe yenu, mwenzini shekhe. Shekhe alikuwa ni msomeshaji, alikuwa ni daia ila Allah. Basi fanyeni kazi hiyo, mkifanya hivyo mtakuwa mmemtendea haki shekhe, lakini ikiwa mtafanya hivyo basi mtakuwa mmemhini shekhe. Kufa ndugu zangu, kama nilivyoeleza kwamba si uzembe, mtu amekufa kwa uzembe, labda amecheleweshwa kwenda hospitali au la. Mwana mmoja alisema, man lam yamut bisayfi yamutu bighairi tanawat alasbab wal maut wahid, mtu ambaye hakufa kwa upanga atakufa kwa kitu kingine. Kama ukufa kwa upanga utakufa kwa kitu kingine, utakufa kwa maradhi, kwa ajali, kwa nini, alhasil mradi kufa ni kule kule. Lakini kitu gani ambacho madha baada al-maut, ni nini kinachofuata baada ya kufa? Ni kujiandalia kwa ajili ya safari kama hii ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoona mwenzetu ametangulia, basi ni wajibu wetu kwa wale ambao bado tunapumua kujiandalia kwa ajili ya safari kama hii ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari ambayo wakati wote shida na mabaina tunataka watu zake lazima tufanye tuondoke. Kwa hiyo ndugu zangu, mengi ambayo nao mashehe wengi hapa wageni watazungumza, na kuna msiba mwingine hapa Chamwino hapa na msikitini. Msiba kama ule ni tunaambiwa utazikwa saa 7 hivi, na sisi ndio husika wasimamizi. Kwa hiyo mimi nitaomba ruhusa, nikishamaliza kuongea mniruhusu tukazike na tutawahi huko baada, maana saa 10 sio inshallah. Kwa hiyo naomba ruhusa baada ya maneno yangu hayo machache, tukupe ruhusa ili tukazike ule msiba wa Chamwino. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.